Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Mpenzi wa zamani wa Diamond Platnumz ameonekana akituma salamu za upendo kwa Hamisa Mobeto baada ya skendo ya uchawi wa kumroga Diamond Platnumz. Zari mwenyewe ameposti maneno yafuatayo ambayo naenda kukusomea. Okay, na Zari the Boss Lady ameandika maneno yafuatayo. Amesema, never give anyone the power to choose between you and someone else. If they can't decide, decide for them. Walk the fuck away and never look back. Go where you celebrated, don't even explain to anyone. Your journey is yours. Nobody has to understand it but you. Sending nothing but love to you sis in Tanzania. Now wipe those tears and fix that. Okay, kwa tafsiri nzuri ya lugha ya Kiswahili, Zari the Boss Lady amesema usimpe mtu yeyote nguvu ya kufanya uchaguzi kati yako na mtu mwingine. Just songa mbele na usiangalie nyuma. Na usijaribu kujieleza kwa mtu yoyote. Kila mtu ana safari yake. Safari yako ni safari yako. Na hakuna mtu mwingine anayoielewa zaidi yako wewe. Natuma upendo wangu kwako, dada wa Tanzania. Hayo ni maneno ya Zari the Boss Lady. Hayo ni maneno ya faraja ambayo Zari the Boss Lady ametoa special kabisa kwa ajili ya mwanadada kutoka Tanzania. Lakini watu mtandaoni wamejiuliza na kusema ni nani kutoka Tanzania ambaye kwa sasa hivi yupo kwenye situation ambayo ni nzito, ni situation ngumu sana. Moja kwa moja wakampoint Hamisa Mobeto baada ya skendo yote ya ishu ya uchawi, kumroga Diamond Platnumz na mambo kama hayo. Basi kama ni kweli Zari the Boss Lady amemlenga Hamisa Mobeto, ni upendo mkubwa sana ambao Zari anao na ana moyo mkubwa sana kwa Hamisa Mobeto au mke mwenza. Asante sana, mimi ni Hansi WHD, endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber TV. Mtanisamee sana leo nina mafua, mtanisamee sana sauti yangu imekaa namna hii.
Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.